Hakika ni majonzi. Mkoani Pwani, ajali mbaya iliyohusisha basi la Tokyo na gari ndogo yenye usajili namba T784 DNQ zilizogongana uso kwa uso na kusababisha vifo vya watu wanne. Mwandishi wetu aliweza kufika eneo la tukio.
Naam, tuko maeneo ya
Chumbi C Magharibi, Chumbi C kitongoji, wilaya Rufiji.
Chumbi C wilaya ya Rufiji, mkoa wa Pwani. Kuna ajali moja mbaya sana imetokea hapa. Hiyo gari mnaiona ndio iliyopata ajali. Ajali iliyohusisha na basi hilo la Tokyo ambalo lilikuwa linaenda kusini. Kama mnavyoona, kwa kweli sasa hivi zipo harakati za kuitoa hii gari, lakini kwa kweli ni ajali inasikitisha, na inasemekana hii gari ndogo imeua watu wanne. Watu wanne ambao wamefariki katika hii gari. Kwa kweli gari imeisha kama mnavyoiona. Madereva tunatakiwa tuwe makini sana, na inaonekana mvua inawezekana ikawa imechangia, kwa sababu inasemekana ajali ilitokea wakati wa mvua kali. Kwa kweli inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini muhimu tuzidi kusisitizana kuwa makini tunapokuwepo barabarani. CHAWAMATA tumeshuhudia ajali hii tukiwa tunatokea Songea tukiwa tunaelekea Dar es Salaam, katika harakati zetu za kufuatilia changamoto za madereva, lakini ndio tunakutana na sintofahamu kama hizi. Namba za gari kama mnavyoziona, gari ambayo wahusika wamefariki, watu wanne katika gari hii. Kwa kweli ajali inatisha, inasikitisha sana. Na basi ndio lilikuwa linaingia mtoni, lakini likawa limesimamia pale. Asanteni sana. Naongea kutoka mkoa wa Pwani, Nuhu Mgodoka, mwenyekiti Nyanda za Juu Kusini.